Jago TV.
Ya bwana, mambo vipi Tanzania? Asante sana kwa wewe mtazamaji wa Jago TV. Hii hapa ni zile time za kupiga story fulani hivi za kibongo. Au sio bwana? Mimi naitwa Milan Famous kupitia IG page yangu. Time hizi hapa tuko tumechill na mwanangu Chino Kidd. Au sio? So stay brace, match kwenye TV yako usitoke, au sio? Ya bwana, mambo vipi brother?
Poa poa bro.
Inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Hongera sana kwa hatua ambayo mnazidi kuipiga nyinyi madansa.
Ya, ni baraka za Mwenyezi Mungu ndo zina bless vitu naona vinaenda sawa na watu pia kusupport. Yes.
Lakini zamani sisi wa Tanzania tulikujua wewe kama dansa, lakini hivi sasa tunakuona kama una shift kwenye muziki, au sio bwana? Hii inatupoka kasi, tunashindwa kujua Chino ni dansa au ni msanii wa muziki.
Wewe hapo ukiangalia tofauti unaona wapi? Mimi ni dansa na pia nafanya muziki, ila ni dansa. Nimetokea kwenye dance. Kwa hiyo mimi
Wengi walitamani kujua ni kitu gani ilikushawishi zaidi wewe kufanya mambo mawili yote kwa wakati mmoja.
kwa sababu hiyo vitu vyote ni kitu kimoja, alafu cha pili ni kuendeleza kuipa nguvu dancing na kwenda mbele zaidi. Yeah.
Vipi, nakuletea ugumu gani kuwa dansa na kuwa msanii wa muziki kwa wakati mmoja?
Hainipi ugumu wote kwa sababu natoka studio, ninachokifanya studio tunakicheza, tunakiachia. Na ndio maana msanii akienda studio baada hapo anatuwaza sisi, anatuita tunacheza, na ndio hamna ugumu wote kwa sababu vitu vyote ni vinategemeana na viko pamoja.
Lakini ukaribu wako na Marioo ulikuwa ni mkubwa sana, au sio? Alipoona unaanza pia kujihusisha na masuala ya muziki, alikupa comment zipi au alikusupport kwa kiasi gani?
Anasupport kwa sehemu zote kwa sababu anajua kitu gani mimi nakilenga. Yeye ana njia yake na mimi na njia yangu ambayo naifikiria kuifanya. Yeye ana malengo yake ambayo anataka kuyafanya katika muziki wa Bongo Flava na mimi na future yangu katika dancing nataka kuifanya. So haikuwa hamna tatizo yote. Na anasupport asilimia.
Una malengo gani katika swala la muziki?
Ni siri yangu sasa. Sina malengo katika swala la muziki, nina malengo katika swala la dance. Yaani nina ndoto kubwa katika dance.
Naamini kupitia muziki ndio unaweza kufanya ukafikia ndoto zako.
Yeah.
Kivipi?
Kwa sababu muziki na dance ukiwa unavifanya kwa pamoja ndio vinaweza kukupa mafanikio makubwa, kwa sababu vitu vyote ni vinapenda.
Yeah man.
Muziki huwezi kuona mzuri zaidi mtu pasipo mtu kuucheza. So akiucheza na uongezea utamu na kuwa mzuri zaidi. Sio, unaelewa sio? Na ndio maana unaona wasanii wengi hapa Bongo, au ukimwangalia labda mfano Diamond, ameenda mbali, ameenda parefu na amekuwa amechukua tuzo tofauti kwa sababu anafanya music na dance na akajifunza kucheza, anaweza kuperform vizuri. So unaona the way kitu gani mimi ninachokilenga, sio, unanielewa sijui. So kupitia muziki naweza nikafika mbali zaidi kwa sababu watu watakuwa wanalipata kwa urahisi zaidi ukitoa kucheza.
Vipi mwitikio wa mashabiki zako baada ya kuona unaanza kufanya muziki, walikusupport?
Ya, wanasupport na ndio maana leo umekuja kunioji hapa ndugu yangu, wanasupport 100% na kazi zinaenda. Na ndio maana umeona umekuja kunifanyia interview. Kwani before kuachia ngoma ulikuwa unajua kuna Chino Kidd na ulikuwa unajua?
Mimi nimekujua kitambo kwa sababu nakukubali muda.
Ya, basi ndio hivyo, muziki ndio umefanya umezidi kuongeza ukaribu na thamani ya dance, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mapokezi na tunaendelea kupambana kwenda mbele.
Bwana, lakini pia tukiachana na hizo, Chino Kidd mmekuwa kama mna crew fulani, tunakuona ukiwa na kina Daddy Boy, wakina Papa SK, vipi mna dance kama crew au ni kila mmoja ni tofauti, mnakutana tu kwenye show? Au ni crew, yani mnafanya kazi crew kama crew?
Sisi sio kundi ila ni familia.
Lakini sio kundi.
Kila mtu anafanya kazi zake za kujitegemea, afu pia tuna kazi zetu za pamoja. Kwa hiyo sio kundi ila tunafanya kazi kwa pamoja.
Vipi wenzako walivyoona umeingiza kwenye muziki pia walikupa comment gani?
Hamna comment yote, na ndio maana umeona kila kitu kimekuwa rahisi nimefanya. Maana kama wao wangekuwa na comment yote nisingefanya na usingeniona nao. Niko nao na hamna comment yoyote, wanajua ambacho tunachokipanga tulikipanga kwa pamoja, na ndio maana umeona tuko hivi.
Vipi wewe ni mkala wa mapiano tu au hata ngoma zingine za kibongo hip hop unapiga?
Mimi nafanya kila kitu, watu wategemee tu hilo kwamba wasizanie mimi nafanya mapiano, tunafanya kila kitu. Yeah.
Lakini pia siku moja iliyopita umeweza kuachia clip yako ukiwa na Tusi. Vipi Watanzania wategemee lolote linakuja kutokea?
Yeah, kwa sababu kuna Gibela remix na pia natamani nitoe new song, na ndio maana nikawauliza kwa mashabiki wangu kitu gani wanachopenda. Kwa hiyo nimeona 50-50, watu wanapenda nyimbo mpya nitoe na wengine wanapenda nitoe remix. Kwa hiyo inabidi sasa nitafanya kitu, nitafikiria nitafanya kitu kwa pamoja ili niwaridhishe watu wote 50 kwa 50, yeah.
Vipi lakini baada ya kufanya na msanii Marioo ngoma yako ilienda sehemu fulani, au sio? Ni msanii gani mwingine hapa Bongo unatarajia kuja kufanya naye ngoma au unawish kuja kufanya naye ngoma?
Wote wote, na baadhi nishaanza kufanya nao na wengine bado sijafanya nao, ila nitafanya nao, niko katika process. Hakuna alokata hata mmoja.
Wote wanakusupport kwa asilimia 100.
Yes, yeah.
Lakini pia bana, mimi kama mimi Milan Famous, sasa mimi naamini Chino Kidd ni dansa bora kwa upande wa amapiano Tanzania. Vipi kwa upande wako unampa nani kama dansa bora hapa Tanzania?
Na hapa madansa wote madansa bora, kwa sababu wote wanacheza vizuri na wana future, au sio, wanapambana. So wote mimi nawapa ni madansa bora pia.
Bwana Chino ni moja kati ya dansa ambao umefanikiwa kufika mbali, au sio? Ni kitu gani unafanya kuhakikisha una support dansa wadogo ambao bado hawajajulikana wao hawajafika ambapo wewe umefika?
Nafanya nao kazi na nawaheshimu. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho nakifanya kwa madansa ambao wamewapita, na kuna kutokea nafasi na hapa nafasi wafanye pia, ili nao waweze kuwa wakubwa. Tukiwa wakubwa wengi ndio inakuwa kitu kizuri zaidi kuliko kila siku kuonekana Chino Kidd tu ndo anafanya vizuri. Yeah. Hiyo itachelewesha mafanikio.
Au sio? Bana, big up sana kwa wale kufuatilia Jago TV. Mimi naitwa Milan Famous kupitia IG page yangu, au sio bwana? Tunapiga story mbili tatu nikiwa na Chino Kidd. So shout out, endelea kukaa hapo hapo ndani ya Jago TV. See you next time, au sio?